Haya, ondoka. Ondoka, nenda nyumbani. Wewe.
Gracious. Kwa sasa Dadira nimeshambadilishia sharti.
Sharti gani?
Sharti la kulala na maiti. Kwa sasa unachotakiwa ni kumshawishi atoe kafara.
Lakini Jennifer, kwa nini unataka kusumbua mtu ambaye hana hatia?
Wewe fanya kazi niliyokupa.
Sawa.
Sasa unanionea aibu ya nini?
Sikia nikwambie, kilichofanyika naomba kibaki kuwa hivyo hivyo. Kwanza itokeje mimi mpaka nikalala kwako?
Haupaswi kujua. Alafu mimi na sasa tumeshakuwa wapenzi, haina haja hata kuniogopa.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda.
We koma wewe, mimi sio mpenzi wako. Naomba tuheshimiane.
Utakubali tu.
Siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina.
Naam.
Naomba usimfuatilie huyo kijana,
Da. Kwa nini unaniambia hivyo? Nataka nijue anachokifanya Jennifer.
itakugharimu katika maisha yako.
Au yule kijana ni mojawapo ya watu ambao wanatoa kafara?
Sijui kantapona.
Lucy, samahani sana kwa kupotezea muda wako.
Mbe.
Najua ni mtu mzima na una moyo na hisia pia.
Kaka, usizunguke sana. Hebu sema shida yako.
Nakupenda
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda.
na nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Kaka, unaniona siku moja unaniambia unanipenda. Je, kama na mtu wangu?
Moyo wangu umechagua kukupenda wewe, na mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Nipe muda nifikirie.
Sijui kantapona, sijui kantapona.
Afadhali nimekuona kaka, vipi uko poa?
Ah, niko poa. Ehe.
Sina mambo mengi, nilikuja kuchukua kodi yangu.
Samahani, kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo naomba unipatie hata wiki moja, tutakupatia kodi yako.
Basi sawa, mimi waga sina uswahili. Hiyo wiki moja uliyoiomba iwe kweli uniletee kodi yangu.
Basi sawa, tutajitahidi, tutakupatia.
Sawa, naomba ujitahidi. Pia mimi narudi basi, maana tumekutana njiani imekuwa vizuri sana.
Sawa, haina shida.
Ah.
Lucy.
Mbe.
Ah, na kama wiki sasa sikupati hewani. Kuna muda napiga simu inakuwa haipokelewi. Muda mwingine haipatikani kabisa. Kuna changamoto gani?
Simu yangu ni mbovu.
Ni mbovu.
Eh.
Da. Sawa. Baadaye nahitaji uje geto sasa ili nikupatie pesa ukachukue simu nyingine.
Sawa, nitakuja.
Yeah. Sasa hivi naelekea kuko nyumbani. So anytime wewe nikute pale geto. Yeah. Jitahidi sasa, sawa?
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda. Penzi limekuwa.
Kivipi?
Nataka unisaidie kwenye mambo yetu ya kichawi. Au wewe ushawahi kuishi hapa kijijini?
Ndiyo, nishagawahi kuishi zamani.
Nahitaji kujua zaidi.
Naomba nikushauri kitu, achana na uchawi.
Nitawezaje kuacha wakati nimeshindikizwa?
Kwani uchawi una faida gani?
Sijui nitapona. Sijui nitapona.
Lucy,
Be,
hivi mara ngapi nikwambie kuwa nakupenda? Au nataka kila mtu nimwimbie kwamba Lucy nampenda?
shakwambia nipe muda tu.
Lucy, jua mwenzio mimi nakupenda na ninaumia unavyoniambia hivyo. Mimi nakupenda mwenzio, au mpaka niwe nasema nalia ndio ujue mimi nakupenda Lucy?
Nipe muda tu.
Lucy, unaniumiza sana, naomba basi nikubalie niwe na amani kwenye maisha yangu. Lucy, mbona kama hivyo lakini? Au nataka niwatangazie wote kuwa nakupenda?
Ehe. Kuna nini hapa? Nani huyu?
Ni mpita njia tu.
Mpita njia huyu hapa. Haya, ondoka. Ondoka, nenda nyumbani. Wewe unamjua huyu?
Huyu nimekutana naye juzi kati.
Juzi kati umekutana naye wapi? Wapi? Sikiliza nikwambie, sawa? Iwe mwanzo na mwisho kuona umesimama na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni shemeji yako wewe. Ni kipi usichokijua wewe? Nini ambacho ukijui ni shemeji yako? Mna banana banana kwenye kona, mnaanza mnasimamishana nini?
Basi kaka, naomba ile unisamehe basi.
Nikusamee wapi? Ndio nishakuelekeza.
Ah, sister wapi?
Kuna sehemu naenda mara moja. Vipi?
Vipi ile swala letu la kodi umefikia wapi?
Kuhusu kodi nishakwambia usifuatilie.
Ah, sister unazingua kinyama. Yaani hapa mimi na maswala yangu kibao.
Wewe wasikia bro. Naomba usiwe unanipandishia sauti hivi. Naomba utafute pesa yako mwenyewe. Kuhusu kodi naomba usiniulize kabisa.
Basi haina noma sister, ila unazingua kinyama.
Sijui kantapona. Sijui kantapona. Sijui kantapona.